Ufumbuzi wa kilio cha upungufu wa maji kwa wilaya nne za mkoa wa Tanga ambazo ni wilaya za Korogwe, Handeni, Muheza na Pangani inaelekea kutimia baada ya mkandarasi aliyekabidhiwa kazi ya kusambaza maji hayo kwa wilaya hizo, ikiwa ni mradi wa kimkakati wa miji 28 ili kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inapatikana kwa kila Mtanzania. Wananchi wa kijiji cha Mswaha Darajani kilichopo kwenye kata ya Mswaha wakiongozwa na mwenyekiti wa serikali wa kijiji hicho Mkombozi Kombo Salim, ambapo ndio chanzo cha maji hayo kwa wilaya hizo nne kitakapojengwa, wameshukuru serikali kwa kuendelea kuwajali, kwani itapunguza vilio vya wananchi hao kuliwa na mamba mtoni.
Changamoto zilizoko hapa kwanza ni wananchi kunywa maji taka ambayo si safi. Wakati wa mvua maji yanabadilika kuwa tope kabisa, lakini pia wananchi wanakamatwa na mamba wanapoenda kuchota maji, lakini pia wanapoenda kwa shughuli mbalimbali kwa ajili baadhi ya mashamba mengine yako kando kando ya mto Pangani. Historia ya watu waliokwisha kukamatwa na mamba hapa wanafikia hata 20, hasa kwa miaka hii ambayo imetangulizana. Kuna wakina mama wamekamatwa vijiji vya Kwaluma hapa Mji Mpya, Mafleta hapa Mswaha Darajani, lakini pia na pembezoni mwa mto Pangani kushuka mpaka Maurui Rutuba. Changamoto ya maji ni kubwa kiasi kwamba inafika mahali hata msimu wa kiangazi wananchi wanapata tabu ya kuugua magonjwa ya kuharisha, kwa sababu inapokuwa imesha mvua upande wa juu huko upande wa Moshi, Kilimanjaro haswa, maji yanabadilika kuwa tope, na sasa hakuna jinsi, inabidi maji yao ufanyeje, uyatumie. Kwa hiyo inaleta mlipuko.
Ndugu mtangazaji, hapa kwetu watu 40 hao wameliwa na mamba kabisa, lakini kiukweli tunao watu 7 ambao wao wamejeruhiwa. Mwingine amekatwa mguu kabisa, mwingine mkono umelemaa, mwingine ili paja lote limekwenda na mamba. Hao watu ni wengi ambao wameathirika kwa ajili ya kujeruhiwa na mamba kutokana na mamba waliopo wengi. Kwa hiyo sisi ni shukrani kwa nyinyi kuja hapa. Kiukweli tunatarajia kabisa wenu unaweza ukasababisha sisi kuweza kupata maji safi na salama.
Anzishwa katika eneo hili. Kwa hiyo hapa ndio wamechagua eneo lao ambao maji yatatoka hapa kupelekwa eneo la mbele kama kilomita 3, ambapo ndio kutakuwa na chujio la kuyasafirisha maji kwenda maeneo ya Handeni, Korogwe, Pangani pamoja na Muheza. Hapa ndio chanzo cha maji cha mji 28. Mwenyekiti, sisi kama wenyeji wa chanzo cha maji, moja ya makubaliano na kilio ambacho tumekisema, sisi watu wa Mswaha Darajani wahanga wa maji. Tuna shida sana ya maji kata nzima ya Mswaha. Tuna vijiji 6, vijiji walau vyenye kupata maji kidogo ni Tabora na Mwenga, japo watu wote hawapati maji ya kutosha. Lakini tuna vijiji 4 hakuna maji kabisa. Moja ya mambo ambayo tulikuwa tukiomba kwa wenzetu na taasisi zinazohusika, kwa sababu mradi huu unasimamiwa na HTM, tukawaambia tunaomba kata ya Mswaha tupate maji. Wametuthibitishia na kuwatishia vijiji 4 vya kata ya Mswaha ambavyo havina kabisa maji vitapata maji kutoka kwenye mradi huu. Tumeendelea kupiga nao kelele kwenye vikao na wamejaribu kututumia mpaka picha za WhatsApp jinsi ambayo tumewekwa vijiji vitakavyopata maji au vitakavyonufaika na mradi huu ni kijiji cha Maurui Rutuba, kijiji cha Mafleta, kijiji ambapo tupo Mswaha Darajani na kijiji cha Majengo. Hawa ndio watanufaika na.
Akiwa kwenye ziara fupi ya kuhamasisha miaka 47 Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa chama hicho kwa jimbo la Korogwe Vijijini amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukata kiu ya Watanzania kwa ujumla.
Katika kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki cha awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru na tunampongeza kwa kutimiza malengo ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia alikabidhiwa ilani akiwa na mtangulizi wake, lakini amezidi kutekeleza miradi yote na kiu ya wananchi ameikata kwa ujumla. Kuelekea maadhimisho ya miaka 47, Mama Samia katika wilaya yetu ya Korogwe Vijijini amefanya maajabu makubwa. Ametekeleza miradi ya taasisi ya elimu, elimu za sekondari, elimu ya msingi, zahanati kwa maana ya vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini kwa leo sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini tumefanya sherehe hizi, maadhimisho haya ndani ya kata ya Mswaha. Wananchi wa eneo hili wana shida kubwa ya maji ya kutumia majumbani. Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wananchi wa eneo hili kupitia Mheshimiwa mbunge wetu Timotheo Mnzava, naye amelichukua kwa uzito na ameleta mradi mkubwa Wa maji, na hapa ndiyo chanzo cha maji ya mto Pangani ambayo yatahudumia maeneo mengi ndani ya mkoa wa Tanga ikiwemo wilaya yetu ya Korogwe Vijijini.
Kwa upande wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe ikiwakilishwa na katibu tarafa wa Mombo Alexander Mhando ametoa wito kwa wananchi wote wa kata ya Mswaha kuitunza miundombinu hiyo.
Sisi kama serikali tunatoa wito kwa wananchi kwamba eneo hili tumepewa chanzo cha maji. Kwa hiyo niwaombe kupitia serikali ya kata, serikali ya vijiji na wananchi wote wa Mswaha kutunza chanzo hichi cha maji, kwa sababu tunatambua maji haya si tu yatanufaisha wananchi wa Korogwe, lakini pia wananchi wa kata nyingine pamoja na wilaya nyingine. Kwa hiyo sisi tumepata bahati ya kuwa sehemu ya chanzo cha maji, tunao wajibu wa kutunza vyanzo hivi ili viweze kuwa manufaa kwa wengine. Lakini nitumie pia nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya kwa kuamua maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi miaka 47 katika wilaya ya Korogwe Vijijini yafanyikie kwenye kata hii ya Mswaha. Na sisi kama wananchi wa Korogwe tunaipongeza na wakipongeza Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 47, na kwa upande wa serikali tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo leo mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa na wanachama wote wa CCM wilaya ya Korogwe Vijijini wameshuhudia na wanatazama kuona namna ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Korogwe inaendelea kutekelezwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Akizungumza kwenye chanzo cha mradi huo wa kimkakati, mwenyekiti wa CCM jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Ali Waziri hakusita kuipongeza serikali.
Kwa zaidi ni mshukuru rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye katika kipindi chote wananchi na ndugu zetu wa Handeni na maeneo mengine kama Pangani na Korogwe mjini pia walikuwa na kilio kikubwa cha maji, lakini ukizingatia mto Pangani ndio kama huu tunaouona, mto Pangani una maji mengi sana na muda wote huu ufumbuzi ulikuwa haujaonekana, lakini katika kipindi cha Mama Samia ufumbuzi sasa umepatikana, na kama tunavyoona vifaa hivyo hapo, maana yake mradi unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo hizi ni shukurani. Sisi watu wa Korogwe lazima tumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini la pili, unapochukua maji kwenye mto kama huu, maana yake kuna watu wako pembezoni mwa mto huo. Usalama wa hayo maji maana yake ni lazima hao watu wapate huduma. Nipongeze pia Wizara ya Maji kwa maana HTM wameahidi kwamba watahudumia wananchi wa Mswaha kwa maana vijiji zaidi ya 4. Na ombi langu kwa watu wa HTM wahakikishe wanaanza kwanza kuwahudumia hao wananchi kabla hawajapeleka maji haya Pangani, Handeni na maeneo mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi wetu wa Korogwe vijijini maana yake matumizi yao makubwa yako katika mto huu, na kama walivyozungumza, mamba wanawatesa, lakini pia na wenyewe wanapata mateso kutoka majumbani kwao umbali mrefu kuja kuyafuata haya maji mto Ruvu. Kwa hiyo kabla hayajaenda kutumika huko kwingine, ni vizuri pia tukaomba huduma ya hapa yanapotoka maji ikaanza kufanyika kwanza kabla ya kupeleka mbali.